Mswada huu unazingatia uwepo wa sheria ya kimataifa inayotambua haki ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na umiliki wa mali asili. Aidha, mswada umezingatia kwamba Tanzania imesaini na kuridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwemo Azimio la Umoja wa Mataifa namba 523 Kirumi 6 la tarehe 12 Januari 1952, Azimio namba 626 Kirumi 7 la tarehe 21 Disemba mwaka 1952, Azimio namba 1314 Kirumi 13 la tarehe 12 Disemba mwaka 1958, Azimio namba 1515 Kirumi 15 la tarehe 15 Disemba mwaka 1960, Azimio namba 1803 Kirumi 17 la tarehe 14 Disemba mwaka 1962, Azimio namba 2158 Kirumi 21 la tarehe 6 Disemba mwaka 1966, Azimio namba Kirumi 25 la tarehe 11 Disemba mwaka 1970 na Azimio namba 32 la tarehe 12 Disemba mwaka 1974 ambayo inatambua haki ya Jamhuri ya Muungano katika kusimamia rasilimali zake. Hifadhi na ulinzi wa mali asili za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia masharti yaliyomo katika mikataba ya kimataifa, mswada huu unakusudia kuweka masharti yatakayohakikisha kwamba hatua yoyote inayochukuliwa kuhusu uwekezaji wa rasilimali za taifa inatambua na kuzingatia haki ya Jamhuri ya Muungano kama taifa huru na lenye mamlaka ya kusimamia na kutumia rasilimali zake kwa maslahi ya taifa. Hatua zinazopendekezwa katika mswada huu zinalenga kulinda mali na rasilimali za taifa na kuondoa aina yoyote ya upotevu au ubadhirifu wa rasilimali za nchi.